Mi babangu mkubwa alikuwa ni afisa elimu afu anasimamia mambo ya ujenzi. Kwa alikuwa anajulikana pale shule.
Maana ujenzi wa ile shule alikuwa anasimamia.
Walikuwa wanamuita Nchimbi, kwa akawa ananiita mimi sasa. We binti ni Nchimbi mwenzako anaheshimika afu unamletea dharau.
Wewe kwanza hata hujali.
Yaani mimi kwanza afu anaongea hivyo mkuu wa shule. Mimi namwangalia tu. Tukapewa ile kesi. Sasa mimi kesi yangu haionekani. Wakaniuliza hivi, kwa nini ulipeleka nini lile redio hostel? Nikawajibu mimi nilichukua redio kwa sababu mimi natunza redio. Akaitwa Amirati wetu. Mami nimekwambia nimesoma single sex. Akaitwa Amirati wetu. Kweli huyu ni mtunza redio? Wakajibu ndio. Mimi kwanza nilijua nitaaibika kwa sababu sina cheo chochote msikitini, siendagi dini. Nikienda dini ujue nataka redio, nikienda dini ujue siku hiyo kuna kitu. Ndio maana
Ukienda dini ni Ramadhani, mmefunga mnasubiri futari na da.
Kwa ile mimi akanitetea. Alafu nilipotoka pale nikaenda nao msikitini. Kwa mimi kesi yangu niligongewa kengele, nikachopwa sembo, nikachopwa staff kidogo, ikaisha. Siku ya pili tumeingia kwenye mtihani, tumemaliza, mwenyewe nilikuwa nafanya praki ya kwanza. Tumemaliza, ninatoka niondoke, eti tunakatwa nywele. Dada, nilikuwa nimefuga nywele. Nikirudi nyumbani nikasuke. Eti nafika pale juu wanataka nikate nywele. Nikasema hivi, mimi sikati nywele. Nikaenda nikachukua leaving certificate yangu kwa makamu, nikaondoka, nikarudi bwenini. Nina hela yangu ya nauli na muda nilokuwa nimemaliza nilikuwa naweza nikawahi nikaenda nyumbani. Yani siku ile ile mimi nikafika nyumbani. Nilichokifanya nikakaa bwenini. Kesi ikawa kubwa, watu wamemwagiwa maji, wamegaragazwa chini ile tope.
Na mnamaliza.
Tunamaliza, watu wamenyolewa vipara na mkasi. Hivi ushanyolewa kipara na mkasi wewe? Mimi natetemeka kwenda asembo, natetemeka. Yule alochana wembe yule kapewa kazi achote ndoo 20 za maji. Azarudi.
Azipeleke wapi?
Azitoe dormitory, azipeleke asembo. Azipeleke staff, yani asembo ya staff.
Zikafanya nini? Au ndo kusumbuana?
Hizo ndoo zilitumika kuwamwagia maji wale ambao walikamatwa kwenye kesi nyingine zile za kupigana, kesi za kupika jikoni, za kuiba maji, kuna kuiba maji jikoni, kupenya dirishani kuiba maji, maji ya moto. Zile kesi ndo yani zile ndoo ziliwamwagia, walimwagiwa maji. Sasa unajua, unapajua Njombe? Lile vumbi la Njombe jekundu. Unamwagiwa maji afu unaambiwa galagala kwenye vumbi.
Yala.
Yaani ile umevaa uniform.
Na kutoka kwenye mtihani muda huu.
Mtihani
Na maana una shati jeupe.
una sketi orange.
Sketi kwa rangi gani? Ulikuwa unafikiri?
Kibanda cha hoteli.
Subiri kwanza, hivi shuleni ilikuwa ina gate?
For sure, fence ya shule yetu sisi ni mabanzi.
Ndio okay, kwa mtu ambaye hajui mabanzi tunazungumzia mbao. Mbao, yani tunazungumzia ile mti unakatwa kutengeneza mbao. Sasa kuna ile mabaki yale ya pembeni ambayo yanakuwa na magamba yake yale ndio yanaitwa mabanzi. Kwa hiyo shule ndio ilikuwa ina huo wigo.
Ndio huo wigo wake.
Twende kwenye geti, ilikuwepo
Geti lake ni la hivyo hivyo.
hivyo hivyo.
Lakini liko nusu. Upande huu mbovu, upande huu mzima.
Mlivyokuwa mnatoka nyumbani kuja shule, mlikuwa mnakuja kwa usafiri gani?
Tulikuwa tunakodiwa mabasi.
Mabasi. Ina maana ukivaa sketi yao unatoka nyumbani umevaa uniform.
Ni lazima hiyo.
Kwa baadhi ya maeneo tunajua orange ni sare ya wafungwa. Vipi ulivyokuwa ukiingia getini na lile gari?
For sure sisi hapa tulikuwa girls, afu shule kwetu sisi ndio ilikuwa ga. Yaani sisi tulikuwa girls na kulikuwa na boys ambao wanapenda wadada wa shule kwetu. So tulikuwa tukiingia wanatuita vibanda vya hoteli, wanatuita soli ya wafungwa. Lakini tulikuwa tukiingia pale sisi ndo tunashobokewa. Yaani sisi ndo tunashobokewa na shule nyingi cause sisi tulikuwa unique. Yaani tulikuwa tuna jina la shule yangu linaitwa Manyunyu Girls, lakini sisi tulikuwa tuseme Manyunyu cause tunaona jina la dharau. Tulikuwa tunajiita Drizzle. For sure, yani tulikuwa ile ukitukuta unaweza sema si shule yetu kwanza nzuri. Japokuwa na sare zetu hazieleweki, ila tunasema shule yetu sisi inaeleweka.
Shaka piga kapasi ka mchongo.
Kapasi kamepigwa, kasketi kanapepea.
Hiyo pasi ipoje hiyo?
Kwa mtu ambaye hajui maisha ya boarding, hebu mwambie tu ulikuwa unapigaje pasi nguo?
Godoro. Chini ya godoro kule. Ile ndo pasi yangu. Na sketi ikitoka hapo. Hata ulopiga pasi nyumbani yani haingii.
Haioni ndani. Okay, ni mwalimu gani ambaye unampenda sana? Yaani mwalimu ambaye alikuwa unajua kabisa tuna mwalimu wakorofi, afu kuna mwalimu mkorofi lakini the best.
Alikuwa ticha wangu mmoja hivi, anaitwa Ticha Baraka. Yule mwalimu kwanza alikuwa DJ. Kwa kwenye mziki alikuwa anatupendelea form 4. Kwanza alikuwa anatupenda form 4 kwa sababu bweni tulikuwa tunalala yeye ndio alikuwa msimamizi.
Ngoja kwanza, alikuwa anapenda form 4 kwa sababu bweni mnalala msimamizi au kulikuwa kuna pisi yake?
Kulikuwa kuna pisi yake.
Mesha hiyo.
Afu akawa yani ile anatupendelea. Kwa afa kwa DJ kwenye mziki, yani kwenye mziki yani anatupa sana kipaumbele form 4. Lakini yule baba alikuwa akikushika kwenye kosa.
Hata nani?
Baraka. Akikushika kwenye kosa hawezi kukusamehe.
Na vipi kuhusu skendo za mahusiano?
Zilikuwepo.
Kwa upande wako?
Sijawahi kuwa nazo.
Tuendelee kwenye mwalimu unayempenda.
Ni hivyo tu, yani ndo alikuwa vile anatupa sana kipaumbele, ila kitu ambacho alikuwa hafanyi akukuta kwenye kosa akusamehe.
Na kwenye upande wa mwalimu wa kike?
Bwana mwalimu wa kike, mimi sikuwa na mwalimu wa kike ninayempenda. Yaani sikuwa na mwalimu kwa sababu shule yetu kwanza walimu wa kike walikuwa wachache. Walikuwa sijui 10.
Okay, sawa. Ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau kwenye maisha yako kamwe katika ile shule?
Kitu ambacho siwezi bwana, kula maharage ambayo yameshaharibika.
Huwezi kukisahau.
Na tulilishwa maharage. Yale ilikuwa amefia, ni sijui sasa ule nyoka kuonekana, nyoka alikuwa amefia kwenye maharage. Afu akachemshiwa. Ila alikuwa matamu yale maharage.
Yaani kwa nyoka aliongeza ladha.
Aliongeza ladha.
Hebu simulia hiyo situation ilikuwaje mpaka siku mnakuja kujua mmekula nyoka?
Tulijua siku ile ile. Cause tumegawana vile vyakula katika kuchota kikombe kutia kwenye bakuli, umechota maharage unatia kwenye bakuli ya kwa mboga, una kichwa. He, hichi si kichwa cha nyoka. Japokuwa kesi tulipeleka mpaka kwa mkuu. Ila si wenyewe tulikwambia maharage yalikuwa, na kweli maharage siku ile kwa rojo yalikuwa mazuri, yalikuwa matamu.
Okay, nataka tuishie hapo. Hivi naomba uniambie ni kitu gani kwenye maisha yako watu wanajua huna kumbe unacho? Yaani rafiki zako umeishi nao maisha yako yote, una kitu fulani wanajua hauna kumbe wewe unacho.
Marafiki zangu wanajua kwamba mimi
Swali gumu.
Swali gumu.
Nataka unitajie uniqueness yako shuleni kwenu. Walikuwa wanakujuaje? Uniqueness.
For sure mimi nilikuwa napenda sana kucheza singeli.
Singeli.
Na ndio ndicho kilichokuwa kinafanya nijulikane.
Kwa hiyo singeli ulikuwa unacheza chezaje?
Kwani singeli zinachezwaje?
Mimi sijui.
Mimi mwenyewe sijui.
Kwa hiyo au ndo chura superstar?
No, so chura. And so chura. For sure mimi nilikuwa napenda sana kucheza singeli. Na hicho ndo kilichoniweka uniqueness because nilikuwa nacheza afu nilikuwa sijali. Yaani nina makosa na ninacheza mbele ya walimu wa malezi. Ukiangalia darasani maths nimepata 0. Mimi for sure maths siwezi na nilikuwa na feli. Alafu sasa ukiona nikicheza mwalimu anakuja kunichambia darasani. Nikaja kusema hivi, kwa nini tusionyeshe vipaji vyetu kisa sisi hatuelewi kitu fulani?
Ulimjibu hivyo mwalimu?
Nilimjibu cause mimi kile ni kama kipaji changu, huwezi ukanizuia. Kwa mimi kucheza mbele za watu sawa, ni wengine watu na mimi najizalilisha. Lakini mimi ndo naweza, yani ndo nilichokiweza.
Hakuna mwingine anayeweza pale, ndio mimi sasa.
Hakuna. Yani Si ndo nafanya sasa.
kama unaweza si ufanye?
Afu ananisema nikiwa darasani unafeli, unacheza mbele. Kwa nini
nyinyi mnafanya nini? Vipaji vyenu viko wapi?
Ndio hapo.
Mimi naweza sikupishe popote. Somo gani ulikuwa unalipenda zaidi?
History.
History, mwalimu nani?
Alikuwa anaitwa Saa Mbogolela.
Mbogolela. Amefundisha vizuri
sana.
Somo gani unalichukia sana?
Maths.
Mwalimu nani?
Kionza.
Umemsikia Jasmine anakwambia ashai kumjibu mwalimu kwamba kwa nini asiendeleze kipaji chake kisa kitu fulani hawezi. Hayo ni maisha yake aliyoishi katika shule yake ya sekondari. Unasoma chuo? Maisha ya chuo yapoje?
Yako normal.
Lifestyle ipoje?
Iko kawaida tu.
Masuala ya mahusiano chuoni?
Sina.
Udhalilishaji?
Hakuna.
Hujashuhudia udhalilishaji?
Sijawahi.
Kufikia hapo sina la ziada. Umemsikia Jasmine akieleza mambo muhimu na vile vitu ambavyo shuleni mara nyingi huwa vinapatikana. Umesikia stori zake nyingi, kala maharage ambayo ashaipikiwa hadi nyoka, lakini alikula na alikuwa matamu. Skendo nyingi nyingi za shuleni ambazo kuhadisia. Stay hapa hapa Ajira Zetu TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zote pale tu zitakapoingia. Hii ni Ajira Zetu TV na mimi ni Madam Gadi Official, cameraman wangu ni Samuel.